Mabilioni ya nzige wanaendeleza uharibifu Afrika Mashariki. Ndiyo uvamizi mkubwa zaidi wa nzige kwa miaka 70. Wataalam wa shirika la chakula na kilimo duniani FAO wanaamini nzige hao walitokea kufuatia mvua zilizosababishwa na vimbunga katika jangwa la Oman, hivyo kutengeneza mazingira mazuri ya kuzaliana na kuongezeka. Wanasayansi katika taasisi ya India Tropical Meteorology wamesema vimbunga viliongezeka kutokana na ongezeko la joto baharini kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Idadi kubwa ya nzige wameripotiwa Kenya, Ethiopia na Somalia, lakini pia wameonekana Sudan, Djibouti na Eritrea. Kuna uwezekano mkubwa kwamba nzige hao wataweza kuingia nchi zaidi kama Uganda na Sudan Kusini licha ya juhudi za kuwakabili. Hata kundi dogo la nzige huweza kula kiwango cha chakula kinachotosha kulisha watu 35,000 kila siku. FAO imeonya kwamba kuenea kwa nzige Afrika Mashariki ni kitisho kwa usalama wa chakula.
Wafugaji wale tulio nayo hapa ni wengi sana na mifugo ni mengi zaidi, bila hesabu chini ya ng'ombe karibu 200,000 hivi nafikiri haiwezi kukosa hapa ndani. Mbuzi naye ni zaidi, ngamia nazo, kwa sababu tuko wafugaji mchanganyiko kwa kila community.